Gangsta.
Masalana, assalamu alaikum warahmatullahi wabarakatuh. Mtongo nguvu, Bwana Yesu asifiwe kwa Kristo. Jambo sana kwa sio sala waliokuwa na kanisani. Kama umekuwa active kwenye channel yake Franck Vido inayojulikana kwenye jina la Spirit
Spiritual Youth.
Kiingereza hicho bro.
Kiingereza kabisa.
Ah, nice. Kuna ngoma ambayo imeupload ilikuwa ni tarehe 6 vile mwezi wa 3 na ni video ambayo imefanywa kazi na JC Productions. Yes. Na mpaka sasa, mpaka leo umejitahidi sana kuona uko na F386 sasa kwa viewers ambao nao wa sub. Kwa nini umeweza kuficha wa subscribe wasiweze kuonekana?
Subscribe unaona haiko mimi kwa maana niko ndani ya lebo kule, ndo wanaamua wanafanyaje, alafu tunazungumza, wanasema kidogo tufiche, sababu wakati kitu inapanda zaidi tunaweza tukafungulia. Yeah.
Franck Vido ni msanii ambao umejituma sana. Labda uniambie kusema mtu aingie kwenye lebo fulani imekuwa vipi?
Unaona, nadhani nikatoa mfano kwangu, yani mfano karibu. Unaona kusema niingie katika lebo, cha kwanza wamekubali kazi zangu, wakaona nafaa kazi nzuri. Baada ya kuona kazi imekuwa vizuri, alafu wakasema du, huu mtu inawezekana tukatumika naye na mambo yakakuwa fresh.
Nice. Nitazidi kukusifu ni ngoma ambayo ina wiki moja sasa, ina viewers fulani tuzihifadhi, na umeipiga featuring Joshua. Kwa nini umemchukua Joshua? Kitu gani ambacho umeona labda kama anazidia wengine?
Ajini nibe na Joshua, cha kwanza ni rafiki yangu kama vile ndugu, alafu ni ndugu wangu ambaye anaimba vizuri sana. Nikasema da, ndugu wangu tunaona tukafaa kitu na ikakuwa vizuri sana.
Nice.
Ya, ikabidi tutumike kwa pamoja na mambo yakakaa vizuri yani. Ya, namshukuru Mungu.
Songa Mbele imeachiwa tarehe 8 mwezi wa 6 na mpaka sasa umeahidi kama video iko inakuja. Yes. Kwa nini mpaka sasa video haijaweza kutoka rasmi?
Unaona Songa Mbele video bado, kwa sababu wakati nimeitumika ikabidi kwanza audio, kwa sababu mafanzi wamekuwa wanaisubiria. Nikasema acha niatie audio, lakini kwa hivi niko naandaa video. Ya, niko naandaa video na video wataiona muda sio mrefu. Ya, tuko tunapanga na lebo yani.
Ngoma fulani imeweza kuchukua na 20, imeweza kutoka ndani ya top 10 ndani ya BTV, imeweza kuchukua nafasi ya 4. Umejisikia vipi wakati unatangaziwa rasmi kama ngoma yako imechukua nafasi ya 4?
Bo, nimefurahi sana. Kwanza imekuwa ni kitu ambacho wamenishtukizia yani, unaona? Kwa sababu video imekuwa imeshafika kule kwenye BTV. Mimi sikuwa najua kama iko top 10. Nikakuja kusikia iko top 10, mafans wakinambia, ngoma yako top 10, yani kuna vitu ambavyo vinahitajika vya watu nini ajili ya kukulike, ku comment. Alafu nikajikuta tu ghafla imekuwa ni siku moja nyimbo imependwa na watu na top 10 kumekuwa nyimbo nyingi sana, lakini nikashukuru Mungu katika zile nyimbo nyingi sana wakatoa zimoja pakabaki 10. Mzile 10 wakaangalia yangu ikatoka ya 4, alafu wakaniita wakanioji pale wakanambia kazi imekuwa vizuri. Ya, namshukuru Mungu sana kwa maana imefika mbali, ni Mungu tu.
Nice sana. Video zako zilizotangulia na za kwa sasa zina utofauti mkubwa sana za kwenye quality. Hivi ni kitu gani ambacho unaweza kutuambia kama unajivunia kuona umepata quality nzuri ya video?
Quality nzuri kwa maana nakuwa namshukuru Mwenyezi Mungu. Unaona, wakati nimeanza kufanya video yangu ya kwanza imekuwa kidogo inasumbua, lakini wakati hivi nafikia kwa sasa nakuwa nafanya video ambayo mwenyewe unajisikia, kwa sababu nina lebo na watu wananisapoti, kuna Dani, kuna Dina, natumika nao vizuri na tuko poa. Ya, ndio maana hivi ni kutumika vitu vizuri sana ili hata mtu akiona aone kitu ni kizuri zaidi. Ya.
Kazi zako nyingi zinatumikiwa na director All Black from JC Productions. Na tutegemee kama utakuja kubadilisha director hapo nyuma, aidha itakuwa vipi?
Director JC, unaona, mbo ni mtu ambaye nimetumika naye vizuri. Cha kwanza sababu ni ndugu yangu. Ni ndugu yangu tunajuana long time, nikaona anafaa kazi vizuri nikamsogelea. Napenda kutumika naye sababu ni mtu yuko poa sana. Ikiwezekana kufaa kazi fasi nyingine, kwa sababu hii ni kazi tunafanya. Ni kazi ikibidi kubadilisha tunaweza kubadilisha, lakini yetu tungali pamoja tu na tutatumika tu.
Nice. Tuongelee zaidi kwa song yako inaitwa Songa Mbele. Songa Mbele, faida gani ambayo imeshakupatia mpaka sasa mwezi mzima kwa channel ya YouTube?
Songa Mbele, faida ninaona vitu vikubwa ajili ya Songa Mbele. Hata kwenye phone Nashukuru kuna Australia kule naona watu wanakuwa wanashuti, unaona wako wanaimba, wanajishika video, unaona. Alafu kuna wengine wanatumia ma SMS kutoka nje ya Ulaya na ndani hapa ya Afrika. Mafansi wangu wengi na wanakuwa wananitumia ma raporo, unaona watu wa nje na wawapi wanafaa video, wako wanaimba, wengine wanaanza kufanya hata dance. Kwa maana ni kitu kizuri ambacho nashukuru Mungu na mpaka sasa na niko nawaandalia video ya.
Nyimbo zako tugemee kama tutazipata kwenye gospel tu ama na profile itakuja kuingia baadaye?
Nyimbo zangu mimi napiga gospel kwa maana mimi napenda kusifu mtu mmoja tu ya aliye mbinguni. Yes.
Moja kwa moja tukizidi kuangalia ngoma zake tofauti, ni ngoma ambazo zinachezeka vile, na ukijaribu kuangalia wanakwambia quality ya video ni quality ambayo haizoeleki kabisa hapa kwetu Burundi. Tukizungumzia mkono wenye ladha wa All Black Udaga from Jumba la Dhahabu JC Productions. Frank Vido, nichukue na time ya kusema asante sana kwa umeitika wito wangu siku ya leo.
Nashukuru sana kwa kunialika pia.
Kidogo niongeze kuuliza swali moja tu la uzushi.
Yeah.
Frank Vido ina alphabet ngapi yote kwa pamoja?
Frank Vido. Frank Vido yote Frank Vido. Mimi naona sasa vile 8 hivyo.
Nice. Hivi unaposikia wanakwambia ukimwi, kwako unafika unaogopa nini hapa?
Hapo swali lako yani nazingua. Mimi siogopi kwa sababu ndani mwangu hamna magonjwa. Aliye ndani mwangu ni mkuu kuliko yote. Yani ndani mwangu mimi siwagi nahesabia magonjwa, ila nahesabia uponyaji. Juu ndani mwangu kuna uponyaji.
Nichukue time ya kusema asante sana Frank Vido.
Yes. Nashukuru sana.
Asante na shukrani kwa umesha subscribe kwa YouTube channel yangu inaandika ni JC Production. Behind the camera nina Hamza Tusli. Utapata habari yako wewe.
Ya, kwa majina naitwa Frank Vido. Mkiingia kwenye channel ya Spiritual Youth mtakuta vitu vingi sana. Niko katika lebo ya Spiritual Youth. Kuna Dani, kuna Dina natumika nao vizuri sana. Wako kule Sweden na mimi pia niko hapa Bujumbura, Burundi, ndiyo nyumbani. Na kuna nyimbo yangu mpya kabisa inakuja, clip video mtaiona. Watu wengi nikizani mnaijua. Songa mbele mbele, songa mbele, mabaya yote nyuma. Inyuma. Christ in me, it is victorious. Ha. My God is greater, is power. Oh, neema ni ya nani? Ha, yes, inakuja klipe, inakuja kabisa guys. Alafu I sing for you wengi sana, nawashukuru kwa sapoti zenu, mmenipokea vizuri, mmeni like, mmenifanyia vitu vizuri, comments mpaka sasa ikatoka katika BTV nafasi ya 4. Kumekuwa video nyingi kali sana. Praise my God, oh, hey, dance for God, oh, oh sing for God, oh. Every day of my life, oh, I will sing it for you and the praise of my God. Yes, thank you sana guys. Spiritual Youth tunawapenda sana. God bless you. Yeah.